Time fulani hivi nilikusogezea mchongo mzima kuhusiana na alichokisema Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, mara baada ya timu yake kutolewa kwenye mashindano ya ligi kuu ya mabingwa barani Afrika. Lakini ndo kama hivyo nilikusogezea kuhusiana na Chama amesema nini. Once again kwenye Mark Ray Kavishe kutokea Dream Online TV na kusogezea tena alichokisema mfalme. Hapa namzungumzia Alden Sharaf SHIBOUB ambaye ni kiungo ambaye amekuja kufanya vizuri sana, mchezaji ambaye amekuja kukiwakisha Simba mechi chache, lakini ameshaonyesha makali yake na atafanya nini huko mbeleni. Bana, ndo kama vile Simba walitolewa mara baada ya kutoa suluhu ya kufungana bao 1-1, ambapo mchezo wao wa kwanza walichezea kule kwa UD Songo, nazungumzia Msumbiji, na wakaweza kutoka suluhu ya bila kufungana. Mchezo wa pili ulichezwa pale kwa Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo waliweza kutoka kwa bao 1-1. Wametoka draw, hakuna aliyemfunga mwenzake, lakini UD Songo walikuwa na bonasi ya wao kupita na bao la ugenini, kwani wameweza kutingisha nyavu zao za Simba ambapo wenyewe walikuwa ni wageni. Kwa hivyo wao ndio wakaonekana ni wababe na kuweza kuendelea na michuano hii. Lakini pia tukumbuke Yanga wameweza kusonga mbele pamoja na Azam. Vile vile nimeamua nikusogezea ambacho amekisema Alden Sharaf SHIBOUB kutokea pale Simba Sports Club. Huyu hapa ni Msudani, amesajiliwa kwa kandarasi ya miaka 2 ndani ya klabu ya Simba. Bana Alden Sharaf SHIBOUB anatumia ukurasa wa Instagram @shiboub_20_official. Ndo kama hivyo, kama unataka kumtafuta na wewe mwenyewe ukashuhudia alichokisema, basi unaweza kumfollow katika mtandao wa Instagram @shiboub_20_official, ambapo aliposti picha yake kama unavyoiona hapo, na aliandika hivi: "Bad days for all of us players and Simba fans, but we have to focus and fighting on our targets." Kisha aka mention Simba Sport Club Tanzania, akaweka rangi ya red pamoja na white, kisha aka hashtag nguvu moja kama kawaida, huku akiwa ameweka emoji ya Simba pamoja na mkono wa ishara ya amani. Lakini kupitia posti yake hiyo, basi wadau mbalimbali wengi sana, sitaweza kusoma komenti zao wote, lakini wengi sana wameweza kukomenti katika posti hiyo, ambapo kuna huyu hapa mmoja amesema Maalim SHIBOUB, lakini mwingine aka comment akasema Aruta continue. Mwingine pia hapa aka comment akasema kwamba uwe unatuandikia hivi angalau tunaelewa, sio hicho Kiarabu sijui Kisudani. Big up mwenetu. Kweli posti zingine huwa anaandika Kiarabu, maandishi yanatoka kulia yanaelekea kushoto, kitu ambacho ni kigumu kwa WTZ kuweza kuelewa, lakini kwa hii ngele aliyoiweka hapa, basi naamini baadhi yenu ama wengi wameweza kuielewa. Lakini pia kuna mwingine ambaye amesema tugange yajayo. Kweli kabisa ni kuganga yajayo, hakuna kukata tamaa. Lakini pia mwingine hapa akasema never give up. Mwingine akaja akasema exactly. Lakini mwingine aka hashtag nguvu moja, mwingine together we can, mwingine never give up bro, mwingine akatoa tu emoji kama hivyo za fire fire fire. Lakini pia wengi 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 wamecomment, lakini kuna mwingine hapa ameandika all is well bro, we are still proud of you guys, waka hashtag nguvu moja. Ukiangalia comments karibia zote basi ni za kutia moyo na hamasa, hata mchezaji akizisoma basi atapata nguvu na kuamini kwamba mashabiki wako nyuma yao na wanaombea mema. Bana, mimi nimeona nikusogezea alichokisema mfalme huyu wa kule nyikani, namzungumzia Alden Sharaf SHIBOUB kutokea pale Sudan akikipiga katika klabu ya Simba Sports Club. Yeye aliweza kuambia kwamba ni siku mbaya ambapo imewakuta wachezaji pamoja na mafans wa Simba, lakini anachokitaka ni kupigana na kufocus kwenye target waliojiwekea. Kwa hiyo tunaamini kila kitu kitaenda sawa bin sawia. Kesho tomorrow hapa tu watadondoka Simba dhidi ya Ruvu Shooting katika viwanja vya Uhuru jijini Dar es Salaam. Tutaangalia SHIBOUB alichotuahidi ni nini ambacho atakifanya, atafight kweli ama itakuwa vipi? Mimi naamini atafight. Kila laheri Simba katika Mwendelezo wa mambo mnayowaza na kufanya vizuri. Tunaamini kwamba mtatufanyia mambo mazuri, lakini pia hamtawaangusha mashabiki wenu wa Simba Sport Club. Bana, naitwa Ray Kavishe on my Instagram pamoja na Facebook utanikuta hivyo nasomeka kama Ray Kavishe, lakini on my ID soma na mimi kama Rehema Kavishe. Nikutakie tu wakati ulio mwema, bye bye.